Baraza la Maaskofu nchini TEC liliwahi kutoa taarifa ya kusitisha huduma ya uimbaji kwaya makanisani ikiwa ni sehemu ya mapambano dhidi ya Corona, ambapo Dr. Charles Kitima ameendelea kusisitiza kuwa huduma hiyo itarejea pale watakapotoa taarifa rasmi.
Maaskofu wetu wa Kanisa Katoliki wanasema huduma zetu za kiroho hatukuzisitisha, zinaendelea, lakini tunazidi kusisitiza yale mazingira yanayoweza kusababisha kusambaza virusi vya Corona, lazima yale mazingira tuyadhibiti. Kama huduma yetu itakuwa sababu ya kueneza maambukizi, hiyo huduma tunaisitisha. Ndio maana kuimba tumeomba mcheza kinanda anaweza kaendelea kucheza kinanda, anaweza kaweka na instrument nyingine, kwa sababu kuna kwaya, kuna mitindo mingi ya kwaya. Sio lazima tuzoee hii ya kawaida tulizoea ambayo ni ya kuimba na kuimba tena kwa sauti na sisi wa Afrika na kushangilia sana na vimbwembwe na nini vigelegele. Sasa hizo zote tumeambiwa ni hatari ndugu zangu, na lazima tukubali.
Katika hatua nyingine, baraza hilo limepongeza uamuzi wa kurejea kwa shughuli za masomo kwa kidato cha sita na vyuo vikuu, huku akishauri kuchukuliwa kwa tahadhari zaidi.
Tunapoelekea sasa katika kufungua shughuli ambazo zilikuwa zimesitishwa kama wanafunzi kurudi vyuo vikuu, wanafunzi wa form 6 kwenda kwenye maandalizi ya kumalizia masomo yao na kufanya mitihani, lazima tukubali tu kwamba jukumu la viongozi wa mashule, viongozi wa vyuo lazima wazingatie masharti ya Wizara ya Afya jinsi ya kukaa madarasani na jinsi ya kuendelea kutoa huduma zao za kitaaluma, ikiwa ni kujifunza, kufanya tafiti na mengineyo yanayoendana na shughuli za kitaaluma. Umbali ule lazima ubakie.
Hata hivyo, baraza hili limesisitiza kuendelea kutolewa elimu dhidi ya virusi vya Corona na kuongezwa kwa idadi ya vifaa tiba kwa watoa huduma za afya. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.